Come on. Maandiko yanasema hivi, na pia kwa habari ya kifo na mauti, peke yake Yesu aliweza kuingia kwenye adui wa mwanadamu mkubwa aitwaye mauti, kifo, akaingia kwenye mauti, halafu mwenyewe akashinda kifo. Aliposhinda kifo, akainuka, akapaa. Kama wataka kwenda mbinguni, ni vyema ukajifikiria vizuri, uwe na akili nzuri. Unataka kwenda mbinguni, mwenyeji wako ni nani? Mimi mwenyeji wangu ni Yesu Kristo. Alitoka huko mbinguni akaja duniani, halafu akaniambia anarudi huko, atakuja kutuchukua. Kama aaminiwae kwamba ni Mwokozi hajashinda kifo, ni mwokozi feki. Lakini mwokozi wa kweli alishinda kifo na mauti na dhambi, na yu hai milele na milele. Na kwa kuwa yuko hai, maandiko yanasema hivi, aweza kutusaidia sisi tukimwendea. Huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, inaitwa elimu ya ukuaji. Wokovu ni tendo la mahusiano binafsi mtu anayokuwa nayo na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Remember what is Christianity? Ukristo, napenda sana kulizungumza hili, sio dini. Narudia tena, Ukristo sio dini. Hamjambo. Mwambie mwenzako kama ni mgeni, jitahidi kwenda na pasta. Ukristo sio Uluteri, Ukristo sio UTAG, Ukristo sio UKLPT, sio UAGT, sio Uroma. Nimewakamata. Mwambie mwenzako amesema alichomaanisha na amemaanisha alichokisema. Woo. Nasema hivi, Ukristo wala sio kusali Jumapili. Nasubiri mnitizame kwa jicho baya bana. Mwambie mwenzako hata utizameje, anajiamini na pia anamwamini Mungu.
Amen.
Haleluya. Hii kali eti eh? Ukristo sio Pentekoste. Udini. Ukristo sio udini. Si kuabudu Jumapili tu. Is more than worshiping on Sunday. Ni zaidi ya kuabudu Jumapili.
Amen.
Mimi kila siku ni Mkristo.
Amen.
Na kila siku kwangu ni ibada. Wewe unayesubiri za Jumapili, pole. Wewe ni mwenye dini hata kama umshirika wangu hapo. Cheki mwenzako, wewe ni Mkristo au ni mwenye dini?
Wewe ni Mkristo au ni mwenye dini?
Elimu ya ukuaji. Mwambie mwenzako kukua
Na kuongezeka.
Na kumzalia Bwana matunda. Ukristo sio dini, ni zaidi ya dini. Ukristo sio kuabudu Jumapili, ni zaidi ya kuabudu Jumapili. Ukristo sio kubatizwa maji machache au mengi, ni zaidi ya ubatizo. Ukiongea na Wapentekoste wao wananuna kama nyie, ila hunitishii kusema kweli. Ukristo sio kuimba pambio wala sio cheo. Tuna watu kwa sababu wana kola za kichungaji wanadhania vile vikola ndio utambulisho. Sio kanzu, sio shela. Hamjambo. Sio uzee wa kanisa, sio uaskofu. Huo sio Ukristo, ni zaidi ya uaskofu. Is more than to be a pastor.
Amen.
Ukristo ni zaidi ya kuwa mchungaji, ni zaidi ya kuwa mzee wa kanisa. Na wazee hapa mjue, unaweza kuwa mzee sio Mkristo. Hata wenyewe uchukua vikamera, unaweza ukaja ukachukua lakini sio Wakristo. Kwa nini unachukua lazima uwe Wakristo? Unaweza ukajua kanuni na taratibu tu Ukapata elimu fulani ukadhania ni Mkristo. Unajua kuimba kipambio chako kuja, hakuna kama wewe, ainuliwe Bwana wa mabwana. That sio Ukristo. Ukristo ni zaidi ya pambio.
Amen.
Ukristo ni zaidi ya kusimama madhabahuni.
Amen.
Ukristo ni nini sasa? Ni mahusiano ya ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaamua kutengeneza mahusiano na Mungu wa kweli na wa pekee kupitia kwa Yesu Kristo. Huo ndio Ukristo, relationship with God through Jesus Christ. Na bado unadaiwa yafuatayo. Mwambie mwenzako wewe ni mdaiwa.
Wewe ni mdaiwa.
Mwambie sio wa mikoba, wala sio wa NMB, wala sio wa majirani. Tunadaiwa deni nalodaiwa mimi. Sema ehe.
Amen.
Ni kumuonyesha Kristo kwa wengine wasio wa Kristo, kwa maneno, kwa matendo na kwa tabia. Kwa Ukristo ni kuyaishi maisha aliyoyaishi Kristo. Na ukiyaishi yale maisha, tutaona tabia za Kristo ndani ya mtu. Ukifuatilia Biblia, sio watu walijiita Wakristo, watazamaji walipowaona watu wanaishi kama Kristo, wanayatenda kama aliyoyatenda Kristo, wanaongea kama Kristo, wanatenda, come on, wakasema hawa ni Wakristo. Kwa lugha nyingine, Mkristo ni mmilikiwa wa Yesu, anamilikiwa na Yesu, anafanya ya Yesu, anaongea kiyesu Yesu, anatembea kiyesu Yesu. Miondoko mingine iko kanisani ya kilevilevi, ya kihunihuni. Come on, you are not a Christian. Wewe mwenzako elimu ya ukuaji. Eh? Eti mtu anajiita Mkristo anafundishwa usizini. Wewe ni Mkristo kweli? Eh? Wakristo wanazini? Watu wa Yesu wanazini? Eh?
Hapana.
Ni waongo?
Hapana.
Walevi?
Hapana.
Wahuni?
Hapana.
Cheki mwenzako. Mbona umekuwa mkimya? Eh? Hey. Hii elimu ya ukuaji huwa inakuwa ngumu kweli. Na watu kutoka hapa wamenuna na wanatafakari. Inakuchonga ukae sawa. Mwambie mwenzako mtengeneza misingi yuko mbele yako.
Misingi yuko mbele yako.
Haleluya.
Amen.
Ukristo ni tabia za Kristo ndani ya mtu aliyemfuata Kristo, ni wafuasi wa Kristo. Come on. Nisikilize. Watu wakitaka kumjua Mungu, wanadamu tukitaka kumjua Mungu, tunamtazama nani? Yesu. Sema amen.
Amen.
Hebu punga namna hii hata kinafiki nafiki tu. Shike jirani yako mkono, mwambie uko pamoja na pasta.
Uko pamoja na pasta.
Mwambie kama umekwazika, hapa hapakufai.
Kama umekwazika, Hai.
Haleluya.
Amen.
Ukristo huo. Narudi kwenye elimu ya ukuaji sasa hivi. Hii inaitwa intro. Anza na pasta.
Amen.
Inaitwa anza na Pastor AZZA.
Pasta.
Anza na Pastor AZZA kwanza. Ili nikikuingiza kwenye dozi sasa uko vizuri.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe ni Mkristo?
Hivi wewe ni Mkristo?
Anasemaje? Kama haelewelewi mwambie utaelewa, afu baadaye utakuwa Mkristo.
Utaelewa baadaye utakuwa Mkristo.
Mcheke hata kama kakunja uso, mwambie hapa hatutengenezi dini, tunatengeneza wanafunzi wa Yesu.
Hapa hatutengenezi dini, tunatengeneza
Ndio kama umekuja kujiunga na dini hapa itakushinda hii dini. Yaani hapa utashinda. Niliwaambieni kama umeamua kwenda mbinguni hapa utakaa. Ila kama mzugaji hapa uchukui round. Utashangaa kwa mitaani, oh, pastor anitembelei, mimi najisikia sijui.
Sema umeishia, yamekushinda ya hapa. Hatubembelezani kwenda mbinguni. Muulize mwenzako, mwambie pastor hakubembelezi kwenda mbinguni.
Pastor hakubembelezi,
Anakusaidia ukaishi kwa raha zako mbinguni.
Anakusaidia ukaishi kwa raha zako mbinguni.
Na sikuja kutafuta washirika, nimekuja kumleta Kristo.
Amen.
Na nimekuja tusaidiane tukakutane mbinguni.
Amen.
Sijaja kuzuga na sio mzugaji. Hivi nilivyo ndivyo ninavyoishi.
Amen.
Na nilikwambia ukipata shida fuatilia maisha yangu. Tangu niliposema nimeokoka mpaka leo. Hata leo nenda kaulizie kazini, wapi huyu mtu ni wa aina gani? Ni aina hii hii. Nilivyo kanisani ndivyo ninavyotakiwa niwe nyumbani. Muulize mwenzako. Ulipovaa hivi na nyumbani unavaa hivi? Mwambie ukienda sokoni unavaa hivi. Mwambie ukienda sherehe unavaa hivi. Ndio balaa. Vidada vingine vikienda sokoni vikwapa viko nje nje. Na amevaa skin tight. Ukimuuliza vipi? Naenda kwenye sherehe. Wewe sio Mkristo, ni mwigizaji. Mwambie mwenzako kanisani hatuhitaji maigizo.
Kanisani hatuhitaji.
Mwambie tunahitaji watu original.
Tunahitaji watu original.
Original kanisani, original mitaani, original nyumbani. Huyo ndiye Mkristo. Naomba nimalizie hivyo. Ukristo unaathiri maisha ya mtu. Muulize mwenzako, wewe umeathiriwa na Yesu?
Umeathiriwa na Yesu.
Muulize, tangu ulipomwamini Yesu athari gani umezipata?
Tangu ulipomwamini Yesu.
Mueleze tu wewe, hata usizugezuge sana, maana sasa unaogopa majibu atakayokupa na utahatarisha ya kwako.
Umepata athari gani?
Mwambie tangu uliposema umeokoka athari gani umezipata? Naomba nipate moja. Kama hamna, mlikuwa mnanidanganya. Muulize umeathirika vipi tangu ulipokutana na Yesu? Athari gani umezipata? Hamna athari yote ile. Kama hamna athari, huna tofauti na kule ulikotokea. Za kiroho zipi? Msijifanye mmeokoka mnasema nimepata athari za kiroho. Umeathirika vipi kiroho? Msinizuge hapa, tuko vizuri. Sio kwamba nasema tu mimi sio mtu wa amina amina tu. Huwa ni amina alafu nafikiria hii amina imekuja ya design gani? Sio zile za walokole, kila kitu amina. Hauna akili, amen. Mtu anasimama kanisani anahubiri, mnaenda jehanamu. Wala, alafu ni amen. Walevi wanaenda jehanamu, amen. Nani kakwambia? Yesu amekuja kutafuta walevi waokoke. Nyie mnataka waende jehanamu, ni amen waende. Alafu Yesu alikuja kufanya nini? Si kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa kabla havijaokolewa wewe unataka viende jehanamu. Na hata leo wahubiri muwe na adabu mbele za watu. Sawa? Msiwashutumu walevi wala wazinzi, wasaidieni injili ya upendo.
Amen.
Wahubiri wengine wainjilisti wa ajabu ajabu ni walevi, wachawi, mnaenda jehanamu. Ndicho ulichotumwa. Tumetumwa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Injili ya upendo, sio injili za kukandia kandia watu. Injili tuliyopewa ni injili ya upendo.
Amen.
Na hata kanisani, cheki mwenzako mwambie tupendane.
Tupendane.
Mwambie nipende hivyo hivyo na madhaifu yangu utanisaidia.
Hivyo hivyo.
Na ukiona kuna udhaifu nisaidie, sio unahitaji. Wengine ni kuwatenga wenzao, sio kutenga tu. Wengine ndio wanawashutumu, mwingine ndio akishaona haya, sema huyu hey, yani yule hafai kabisa. Hafai, wewe unafaa. Mwambie mwenzako, nataka kuongea kwa Kiswahili cha kingine. Pindi unapomuona mwenzako hafai, nawe pia hufai kwenye ufalme. Kwa sababu kazi kubwa ya ufalme ni kuongeza ufalme, sio kupunguza memba. Ukikuta mtu anapunguza memba kwenye ufalme wa Mungu, huyo hafai ufalme wa Mungu. Ni gugu. Kwa nini? Ufalme wa mbinguni ni wa kusaidiana. Biblia inasema Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Tunawainua wanyonge wasimame. Ambaye hawezi, mwambie Yesu anaweza kukusaidia.
Amen.
Ukuta mtu haji kanisani, sio we, naona siku hizi umeshaanguka, amerudi nyuma. Mtie moyo aje kanisani, sio unaenda pale, yaani wewe hufai kabisa, inaonekana sasa hivi umesharudi dhambini. Ehe, wewe ambaye umesimama ulisaidia vipi? Nenda kamtoe kule alipo, mlete kwa Yesu. Ndio kazi uliopewa.
Amen.
Ni mizuri kama nini miguu yao.
Ipelekao habari njema.
Mwambie mwenzako, acha kupeleka majungu na umbea, peleka habari njema. Na mbarikiwe na Yesu. Sema amen.
Amen.
Somo linaendelea. Mkristo, athari tunazozipata kwenye Ukristo. Mimi nilipata athari ya kwanza, kukimbiwa na marafiki wa damu. Mabesti wote wakati huo walinikimbia. Athari nyingine niliyoipata, yale niliyokuwa nayapenda nikawa tena siyapendi.